Ni zile sheria za maswali. Kwanza, chagua maswali unayoweza kumudu. Chagua maswali unayoweza kumudu. Kwa hivyo katika sehemu hii ya kaida za maswali nimekwambia sehemu ya kwanza ni tutashughulikia kuchagua maswali. Kwa hivyo nimekwambia chagua maswali unayoweza kumudu. Na utachaguaje maswali ambayo unaweza kumudu? Ni kwanza elewa swali. Usome swali uelewe. Na ukisoma swali utaelewa, utapata kuwa katika kila swali kuna kidokezo. Yaani kuna neno ambalo ni muhimu katika swali hilo. Kwa hiyo tutaangalia baadhi ya maswali, nitakuonyesha katika kila swali kuna neno ambalo ni muhimu, lazima usisitize uweze kupata jibu kwa urahisi. Ukisoma swali ukielewa, ili kuchagua swali ambalo unaweza kumudu ni lazima uandike vile nilikuwa nimekwambia vidokezi. Ukisoma swali unakwenda kule nyuma. Wakati umepata ile karatasi yote, umeanza kusoma swali la kwanza. Ukisoma swali la kwanza unaandika kwa kifupi majibu kidogo katika swali hilo. Unaenda swali la pili unasoma, unaandika nini? Majibu kwa kifupi, si ndio? Kifupi kama neno moja, maneno mawili. Vidokezi unaandika zile vile hoja zako zitatiririka, unaandika kwa kifupi neno moja moja. Katika kila swali unapaswa kufanya hivyo. Na maswali ambayo utapata kuwa umeandika vidokezi vingi, ndio hayo maswali ambayo utafanya nini? Utachagua, si ndio? Unapaswa kuchagua. Ndio maana mwanafunzi anaambiwa andike vidokezi. Nimekwambia unaandika vidokezi ndio usiweze kufanya nini? Kujirudia rudia, si ndio? Na unaandika vidokezi pale mwanzoni kwa sababu tayari ukiingia pale kwenye mtihani wako ulikuwa tayari. Kwa hivyo ulikuwa akili yako inatiririka hoja wakati huo kabla mambo hujasoma pale kwenye karatasi. Kwa hivyo wakati huo ukiandika hoja zote chini kwa kifupi, hata unaweza kuandika kwa penseli kule nyuma ile karatasi ya majibu, utapata kuwa hoja zote zile ulikuwa unafikiria zinatiririka pale. Na baadaye sasa ukikuja kujibu swali utapata kuwa kila kitu chako kwenye akili kinafanya nini? Kinatiririka. Hata hoja ulikuwa umesahau tayari iko wapi? Iko pale. Na sehemu ya pili katika kaida za maswali ni kuhusu kusoma swali upya. Kusoma swali upya. Na nakwambia usome swali upya vipi? Baada ya kuandika hoja zako umeanza kujibu swali. Umeandika hoja za kwanza ngapi? 5, si ndio? Ukiandika hoja za kwanza 5, rudi kusoma swali tena. Hakikisha kuwa bado unajikita katika nini? Jibu ambalo linahitajika, si ndio? Na vile vile nakwambia urudi kila baada ya tuseme kuandika hoja kadhaa urudi kusoma swali. Kwa nini? Wakati mwingine utapata ukiwa kule ndani ya mtihani, labda ule anakuangalia pale, yani ule supervisor ama invigilator amepita tu. Utapita na yeye unamwangalia, anaangalia nini? Umeshasahau. Akili, si ndio? Akili imetoka kwenye swali imeenda kwa yule mtu ambaye amepita. Ukirudi tena kuandika jibu, akili imesha wapi? Imeshapotea, si ndio? Unapaswa kila wakati ukiandika, baada ya kuandika hoja kadhaa unarudi tena unasoma swali upya. Vile vile unakuwa pale ndani ya mtihani, mwanafunzi mmoja anaangusha kalamu ama karatasi, anakuja kuchukuliwa. Wewe unageuka na yeye, unamwangalia, oh, tumeangusha karatasi na si yako, unarudi tena. Sasa unajua ukirudi tena hivyo, umefanya nini? Umeshasahau, si ndio? Kwa hivyo hakikisha kila wakati ukiwa pale kama unajibu. Sasa maswali mengi yanakuhitaji uandike hoja kama 20, unarudi kusoma swali tena kuhakikisha kuwa umejikita kwenye nini? Kwenye kile kinaulizwa kwenye swali. Katika kaida za maswali tatu nitazungumzia kuna namna za maswali. Kuna namna mbili za maswali ambayo utapata. Kuna maswali ya insha na kuna maswali ya dondoo. Kuna maswali ya insha na maswali ya dondoo. Kwa hivyo insha ni kama vile huu unaandika insha yako, sio unaandika insha kwa mtindo wa nathari, si ndio? Nathari ni ile mfululizo, si ndio? Swali hili la insha unaambiwa ujadili suala mahususi. Suala mahususi, yani umepewa swali lakini jambo ambalo unapaswa kujadili pale ni kuhusu suala mahususi ambalo unapaswa kuandika kwa nathari. Vile huwa unaandika insha kutoka juu mpaka nini? Chini. Maswali ya insha huwa yana alama 20, si ndio? Kwa sasa lazima uandike pale zile hoja zote. Unaandika kwa mtiririko. Pia utapata maswali ya dondoo. Dondoo ni kukumbuka mambo fulani katika ploti. Wakati mwingi dondoo ni ile kwa Kiingereza unaitwa nini? Extract, si ndio? Umepewa pale kutoka kwenye kitabu, tuseme kwenye tamthilia umepewa dondoo na kisha unaambiwa ujibu maswali ambayo yanafuata. Kwa hivyo ukipewa dondoo, kama Hujui mahali dondoo limetolewa kwenye kitabu, usifanye swali hili. Tunajua pale kwenye dondoo, ukipewa dondoo, swali la dondoo, kuna maswali ya A, B, C, D, si ndio? Na wakati mwingine hata E. Utapaswa swali lile la mwisho liko pale, lina alama kama 12 au kuna alama kama 10 au wakati mwingine hata 9. Labda swali hilo limeuliza jambo ambalo unaweza kukumbuka, hata kama ukumbuki dondoo usifanye, kwa sababu maswali yote yako pale kwa namna moja yanahusiana nini na dondoo, yote yanahusiana na dondoo. Hata kama ukiona ile la mwisho ni kama alihusiana, yote yanahusiana na dondoo. Na kama hujui dondoo utatoka nje ya swali. Lakini sasa najua kuwa umesoma kile kitabu, ulisoma na mwalimu darasani, na sasa ukasoma peke yako mara kadhaa, kwa hivyo unaweza kumudu dondoo yoyote. Lakini ikitokea hivi kwamba unachanganyikiwa na ile dondoo, usifanye swali la dondoo. Afadhali uchague swali ambalo linafuata la nini? Maisha. Kwa sababu ukikosa kusema kuhusu ile dondoo jinsi ambavyo mtahiniwa anataka, hasa katika muktadha, sehemu zingine zote unakosa. Kwa sababu utakuwa unajibu vipi sehemu ya pili, tuseme sifa kuhusu mzungumziwa, na huku unajua nani alikuwa anazungumziwa, utajuaje? Utakuwa ni kama umejaribu tu, unajaribu kubashiri, si ndio? Aha. Kwa hivyo dondoo, unajua unaulizwa na swali la kwanza ambalo linakuwa la muktadha, si ndio? Swali la kwanza katika dondoo linakuwa la muktadha. Unaulizwa mzungumzaji, unaulizwa yani muktadha wa dondoo hili, eleza muktadha wa dondoo hili, si ndio? Kwa katika kueleza muktadha, kukumbusha tu unapaswa kusema nini, mzungumzaji ni nani, si ndio? Ndipo unapata alama ya kwanza, kisha unasema mzungumziwa ni nani, si ndio? Yaani nani anamwambia nani, kisha mazungumzo yanatokea wapi, yani mahali, si ndio? Cha tatu, kichocheo cha kauli au yanayoendelea kauli ikisemwa. Yaani kichocheo cha kauli ni nini kilichangia ndio maneno yale yakasemwa? Sababu gani ilichangia mhusika yule kusema maneno yale? Yaani nini kilikuwa kinaendelea kwenye dondoo? Unazoa alama zako 4. Kwa mfano nitakupa dondoo ya kwanza. Barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka. Barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka na moyo kutoa uvuguvugu. Hatimaye uyabisi wa moyo wake ulitoweka. Hivyo barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka na moyo kutoa uvuguvugu. Hatimaye uyabisi wa moyo wake ulitoweka. La kwanza pale ni fafanua muktadha wa dondoo hili, alama 4. Taja na ueleze sifa sita za mrejelewa, alama 6. Jadili maudhui yanayobainika katika dondoo hili, alama 10. Kwa hivyo fafanua muktadha dondoo hili ni alama 4. Taja na ueleze sifa sita za mrejelewa ni alama 6. Jadili maudhui yanayobainika katika dondoo hili ni alama 10. Kwa hivyo hapa tulisema katika muktadha, au wakati hata kabla sijakuuliza kuhusu muktadha, ukipewa dondoo yoyote ile na neno ambalo ni muhimu sana, si ndio? Ambalo linakuonyesha kutoka kwenye kitabu jibu, na ni neno lipi hapa? Nikurudie kusomea tena. Barafu iliyokuwa imegandia moyoni ilianza kuyeyuka, moyo kutoa uvuguvugu, hatimaye uyabisi wa moyo wake ulitoweka. Kwa hapa jambo muhimu sana ni kuhusu moyo, si ndio? Unaambiwa kwanza ulikuwa ni umeganda, si ndio? Baadaye ukaanza kufanya nini? Kuyeyuka. Kwa hivyo hapa haya ni maneno ya mwandishi, au unaweza kusema haya ni maneno ya msimulizi. Katika kujibu swali la muktadha hapa anamrejelea nani? Mwangeka. Hapa katika washa au ukumbi wa mkutano. Hapa ni pale Apondi alipomaliza hotuba yake, na Mwangeka alikuwa hajiwezi tena kwa hisia za mapenzi, alikuwa sasa ameanza kumpenda. Kumbuka sasa hapa moyo wake ulikuwa umeganda awali baada ya kumpoteza nani? Lili Nyamvula, si ndio? Na mwanawe. Lakini sasa baada ya kumuona Rafael Apondi moyo ukafanya nini? Ukayeyuka, si ndio? Kwa hivyo kunakuwa na kidokezi ambacho kinakulenga, kinalenga upate jibu kwa haraka. Kwa hivyo nataka sasa ujue kulingana na vile tumejibu. Tumesema ni maneno ya mwandishi. Kwa hivyo ina maana kuwa wakati mwingine katika muktadha si lazima kuwe na mzungumzaji, si ndio? Unaweza kupata ni nani? Ni mwandishi, si ndio? Na ukipata ni mwandishi lazima useme anamrejelea. Mwandishi hawezi kuwa anazungumzia nani, si anamzungumzia mtu fulani. Sema anamrejelea, si ndio? Au vizuri unaweza kusema tu anamzungumzia. Au wakati mwingine utapata ni uzungumzi nafsia, si ndio? Uzungumzi nafsia utapata ni mhusika yuko mahali fulani peke yake, Lakini anazungumza. Yaani mwandishi anatuwezesha kusikia yale mawazo yake. Tunasema ni kama anajizungumzia, ndio tunaita uzungumzi nafsia. Wakati mwingine utapata muktadha au ile dondoo ni mbinu rejeshi au unapenda kusema kisegere nyuma, si ndio? Na hata wakati wengine sijui ni mwaka gani ambapo wazungumzaji walikuwa ni wangapi? Wawili. Wakati mwingine kwenye dondoo mzungumzaji si mmoja, ni wawili. Nitakupa mfano wa dondoo. Sikiliza dondoo hili. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Kunatumaliza, kunatumaliza au tunakumaliza. Ndugu yangu, kula kunatumaliza. Kunatumaliza au tunakumaliza. Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Fafanua maana ya kitamathali katika kauli kula kunatumaliza, alama 6. Kwa mujibu wa hadithi hii, ni kwa namna gani wasemaji wanaonyesha kula kunawamaliza, alama 10. Kwa hivyo katika dondoo hili muktadha wake, kauli ya kwanza hii, ndugu yangu kula kunatumaliza, kauli ya kwanza ni ya Mbura. Kunatumaliza au tunakumaliza, yani kauli ya pili ni ya sasa. Walikuwa pale nyumbani kwa nani? Kwa Mzee Mambo mahali. Kisha kichocheo cha kauli hii, Mzee Mambo alikuwa ameandaa sherehe, si ndio? Ya mtoto wa kwanza wake kuingia shule ya nasari, si ndio? Naye ule wa mwisho alikuwa ameota nini? Jino, si ndio? Wanasema haya baada ya kula nini? Sana. Unazoa alama zako zote 4. Kwa hivyo ukitaka kujua kwa namna rahisi kama kauli hizi ni za wahusika wawili, wakati mwingine unaangalia kwa namna rahisi tu, unaangalia zile nukuu. Si unaona nukuu? Nukuu zinakuonyesha ni watu wawili tofauti wamezungumza. Hata wakati unaangalia ukisoma sasa kwenye tamthilia au kwenye hadithi fupi, ukiangalia nukuu ndio inakwambia kama ni mwandishi ameandika maelezo. Hakutakuwa na nukuu kama ni mwandishi anaeleza, si ndio? Lakini kama kuna nukuu ni muhusika anazungumza, si ndio? Sasa unapaswa kuanza sasa kuwa mwerevu. Kuna swala katika kwa sababu tumetaja kisegere nyuma au mbinu rejeshi, nataka nizungumzie kidogo. Ukipata swali kuhusu kisegere nyuma au mbinu rejeshi, na mwaka vile vile kulikuwa na swali hili, nafikiria ilikuwa linatahiniwa katika Mayai Waziri wa Marathi. Swali hili wanafunzi wengi wa mwaka huo walifeli karatasi ya tatu kwa sababu ya kulenga nje katika kisegere nyuma. Ukiulizwa kuhusu mbinu rejeshi au kisegere nyuma, kwanza taja nani anaturudisha nyuma. Unataja nani anaturudisha nyuma, yaani nani Pili unataja akiwa wapi, mahali. Yaani mahali yuko ndio aturegeshe nyuma. Kisha ndio unatuelezea yanayozungumziwa wakati anaturudisha kule nyuma. Hivyo hizo sehemu tatu ni muhimu sana. Kwa mfano unasema Ridhaa anakumbuka matukio kabla ya kuchomeka kwa Juma. Mahali Ridhaa anakumbuka matukio kabla ya kuchomeka kwa jumba na familia yake. Yuko kando ya gofu la jumba lake lililokuwa linafuka nini? Moshi. Umetaja zote, umetaja ni nani, ni Ridhaa, si ndio? Akiwa wapi? Akiwa wapi? Yuko kando ya gofu ya jumba. Si lile jumba lake lilikuwa limefanya nini? Limechomeka, si ndio? Kwa hivyo anatueleza nini? Kwa hivyo anazungumziwa ni nini kuhusu kuchomeka kwa nini? Kwa familia yake. Ndio ameturudisha nyuma. Wakati mwingine anatueleza maelezo akiwa ndani pale sebuleni, si ndio? Kwa hivyo sehemu kubwa ya sura hiyo ya kwanza ni mbinu rejeshi. Vile vile nitakupa nyingine. Mwandishi anatutajia mandhari ya nyumba ya Mwangeka, kisha anaturudisha nyuma siku Ridhaa na Mwangeka walipofika. Hivyo hapa mahali sasa ni mwandishi ambaye anataja pale mandhari ya pale nyumba sasa kwa nani? Mwangeka. Naona pale kulikuwa na kidimbwi cha maji, si ndio? Alafu sasa anaturudisha nyuma wapi? Yale yalikuwa amefanya nini? Yametokea wakati walikutana na babake, si ndio? Lazima ujue hivyo, lazima utaje mahali mhusika yuko akiturudisha nyuma. Katika maswali ya dondoo vile vile kuna katika swali, si tulisema katika maswali ya dondoo kuna swali la kwanza ni muktadha, ya pili si sifa za wahusika. Unaulizwa wakati mwingi sifa za wahusika, wakati mwingine unaulizwa baadaye unaulizwa umuhimu wa wahusika. Katika sifa za wahusika, nini kwenye sifa za wahusika wakati mwingi hupati alama? Kwa sababu Lazima utaje muhusika na ufafanue. Lazima ukiambiwa kuhusu sifa za wahusika, taja na ufafanue. Unafanya hivi ndio yule mtahini aone kuwa umefanya nini, umeelewa, unaelewa na kitabu. So, lazima utaje na ueleze, hata kama unaeleza kidogo. Kwa mfano ukiambiwa sifa za Julida, unasema kuwa Julida amewajibika kwa sababu anamtuliza Umu, hata anamwambia kuwa watatafuta nani wanuna wake Dick na Mwaliko, si ndio? Umeeleza. Sababu unaona wanafunzi wengi wanataja tu, si ndio? Wanakosa kueleza kabisa. Kwa hivyo sifa za husika lazima utaje na ufafanue. Pia unaulizwa kuhusu umuhimu wa husika. Vile vile katika umuhimu wa husika lazima utaje na utoe mfano. Utaje umuhimu na utoe mfano. Kwa mfano ukiambiwa eleza umuhimu wa Tuama, unasema Tuama ametumiwa kuonyesha athari za shinikizo ya rika. Shinikizo ya rika unahitaji kwa Kiingereza? Vizuri, ya pressure. Hivyo anachelea kwamba atatengwa na wenzake iwapo atapinga upashaji tohara. Tunaona umeelezea umuhimu wake kisha tukatoa nini? Mfano. Lazima wakati wote ufanye hivyo ukieleza umuhimu. Vile vile mwaka jana kwenye karatasi ya mwaka jana ulikuwa umeulizwa ueleze umuhimu wa Selume. Kwa hivyo Selume ametumiwa kuendeleza maudhui ya ukabila. Mume wake anaoa msichana wa kikwao baada ya kufarakana, si ndio? Kwa sababu hapo walikuwa wanafarakania nini? Ukabila, si ndio? Kwa hivyo lazima utaje, ufanye nini, utoe mfano. Tafadhali, ukionyesha ule umuhimu lazima utoe mfano. Katika swali la dondoo vile vile unaweza kuulizwa mbinu za kimtindo. Mbinu za kimtindo pale kwenye dondoo pia. Mbinu za kimtindo hapo wakati mwingi wanakuuliza eleza tamathali za usemi, zile ziko hapo zinaonyeshwa, si ndio? Hizi ni mbinu za kimtindo. Kwa mfano, nataja, lazima wakati wote ukijibu kuhusu mbinu za kimtindo au zile tamathali za usemi, lazima utaje na uonyeshe mahali umeiona katika dondoo. Hata kama imeandikwa kwenye dondoo, unaitoa kwenye dondoo unaiandika hapo chini. Unaelewa? Kwa mfano unasema kuna tashhisi, hadithi ya Dick inapewa uwezo wa kutamba kisa. Yaani unasema tashhisi, hadithi ya Dick inapewa uwezo wa kutamba nini? Kisa. Kwa hivyo unataja kwanza mbinu hiyo ya kimtindo ama tamathali hiyo, kisha unatoa ule usemi ambao unaionyeshana, si ndio? Lazima ufanye hivyo. Kwa nikizungumzia mbinu za kimtindo, Ansili haioni tofauti na mbinu za sanaa za muundo, haionyeshi. Ukiulizwa mtindo au ukiulizwa tamathali za usemi, onyesha kama pale, angalia kuna nini, zote hizo mbinu zote. Angalia kama kuna kinaya, sitiari, methali, nahau, tashbihi, taswira, tashihisi, lakabu, majazi, chuku. Swali la balagha, takriri, usambamba, tanakuzi na majazi. Zote pale unaangalia kila kitu unaweza kuona pale cha mbinu, si ni sawa? Usianze kusema nini. Kwa hivyo ukiona neno kimtindo ni sawa, unaweza pia kuangalia katika tamathali za nini? Usemi, zote ni sawa. Vile vile katika kaida za maswali kuna maswali yanayojitokeza. Maswali yanayojitokeza yanajitokeza kwa namna mbili. Kuna maswali wazi na kuna maswali funge. Hii ni sehemu ya 4 katika kaida za maswali. Ni maswali yanajitokeza katika namna mbili. Kuna maswali wazi na kuna maswali funge. Nakupa mfano wa swali wazi. Usiandike. Matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi katika riwaya hii ya Chozi la Heri ni mwiba wa kujidunga. Jadili, alama 20. Matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi katika riwaya hii ya Chozi la Heri ni mwiba wa kujidunga. Jadili, alama 20. Swali hili ni swali wazi, si ndio? Kwa sababu unaweza kuandika hoja nyingi utakavyo, si ndio? Maana unaita wazi. Swali lingine wazi, kuyaopoa mataifa machanga kutoka kwa kinamasi cha dhuluma kuna gharama yake. Ukirejelea tamthilia Kigogo ipatie nguvu kauli hii, alama 20. Narudia tena, kuyaopoa maswali machanga kutoka kinamasi cha dhuluma kuna gharama yake. Ukirejelea tamthilia Kigogo ipatie nguvu kauli hii, alama 20. Vile hili ni swali wazi, kwa sababu unaweza kutoa hoja nyingi ufanye nini utakavyo, si ndio? Sasa kuna swali funge ambapo tulileta swali funge kwa sababu umefungwa, umebainishiwa unapaswa kutoa hoja ngapi. Kwa mfano, eleza hasara 5 za miviga. Unapaswa kueleza ngapi?
Tano. Utapata kuwa kanseli imekoleza ile tano, si ndio? Fafanua sifa saba za maghani. Umeambiwa tu uandike saba peke yake. Kwa hivyo lazima utoe hoja ambazo zilizotajwa peke yake. Lakini wewe sasa ni mwanafunzi mjanja, hivi ndivyo utafanya. Sasa hili swali funge utalifanya liwe kama lile wazi. Utafanya vipi? Usiandike nambari au uanze kuandika pale Kirumi kwanza, Kirumi cha pili, Kirumi cha tatu. Utaandika kazi yako kwa aya, si ndio? Si unajua haya vile unapanga kazi yako kwa aya, si ndio? Na unahakikisha kila aya ina hoja kama ngapi? 4. Ni sawa? Usizidishe 4, ile kazi yako hiyo umejipanga vizuri. Sasa ukiandika katika haya moja unaandika hoja 4, si ataona kama ndio ya kwanza, ya pili hivyo, lakini hoja zote zitasahihishwa, si ndio? Kwa hivyo sasa lazima ujifunze kuandika kazi yako katika aya, usisahau. Kwa sababu ukiweka nambari utakuwa unaweka nambari kwa kila kitu. So, napenda wanafunzi kama wanaandika kazi yao katika nini? Aya. Kwa sababu kama umeambiwa pale katika swali funge, eleza hasara 5 za miviga. Ukiandika 6, yani ile ya 6 itasahihishwa na mtu yoyote. Au ukiandika 10, ile mtahini atasahihisha za kwanza 5, si ndio? Ile zingine atapigia mstari. Si hujafuata maagizo, si tulizungumzia maagizo? Kwa ndio maana nakwambia hivyo. Katika kaida za maswali, tunazungumzia anza kujibu swali, usieleze swali. Anza kujibu swali mara moja, usieleze swali. Yaani katika Kiingereza kwanza ukipewa swali unaanza kulieleza kwa kifupi, kisha unaanza kujibu. Nakupa mfano swali ambalo nilikuwa nimekupa hapo awali. Matatizo mengi yanayokumba wahusika wengi katika riwaya hii ni mwiba wa kujiduga. Jadili. Nilikwambia kila swali lina kitokezo, si ndio? Na kidokezo ambalo litakupa mwongozo. Kama hapo unapaswa matatizo, unaambiwa matatizo mengi ni wahusika wamejisababishia wao wenyewe, si ndio? Yaani mwiba wamejiduga, yaani wao wenyewe ndio wamejisababishia. Kwa hivyo usianze kueleza maana ya matatizo, hapana. Unaingia moja kwa moja kuanza kufanya nini? Jibu swali, si ndio? Usianze kueleza. Vile swali la pili, angazia maudhui makuu yanayojitokeza katika Shibe na Tumaliza. Alama 20. Usianze kwanza pale kunielezea maana ya maudhui au kuelezea ule mtahini maana ya maudhui. Unaenda moja kwa moja unaanza kudondoa yale maudhui katika Shibe inatumaliza, si ndio? Katika kaida za maswali 6 nazungumzia mtindo wa kuuliza maswali umebadilika, umebadilika kabisa. Ukiangalia vizuri karatasi ya mwaka jana ilikuwa imebadilika, wanaanza kuuliza kinyume. Kwa mfano, umezoea sasa kufunzwa kuwa onyesha ufaafu wa anwani, si unaambiwa hivyo? Onyesha ufaafu. Sasa wanaweza kuuliza onyesha jinsi anwani ni kinyume cha yaliyomo, alama 20. Sasa katika Chozi la Heri ukiulizwa onyesha jinsi anwani ni kinyume cha yaliyomo, unapaswa kujibu vipi? Tumeambiwa machozi yote pale ni machozi ya heri, si ndio? Aha. Sasa kama ni kinyume ni machozi ya uchungu, si ndio? Hayaleti ufanisi wowote, si ndio? Kufanikiwa kwa aina yoyote, si ndio? Unaonyesha jinsi ambavyo machozi pale yanaleta nini? Uchungu, si ndio? Sasa nataka ufikirie hivyo. Sasa maswali yale ambayo yanaletwa na kanseli yanakuja kinyume na vile tulikuwa au jinsi ambavyo ilikuwa awali. Kwa mfano, ukipewa swali mifano 10, eleza upungufu wa Ridhaa, alama 10. Siku zote unaambiwa sifa za Ridhaa, hujaulizwa upungufu wake, si ndio? Sasa kufikiria hivi sasa, ana upungufu. Sasa ni daktari mzima lakini bado anaamini na mambo ya ushirikina, si ndio? Ushirikina. Ndio maana hata ule mkewe Terry akamwambia daktari mzima hali ulipo bado unaamini na nini? Na mambo ya ushirikina. Utegemei daktari amesomea mambo ya sayansi, si ndio? Anaamini na yale mambo. Upungufu wake wa pili ni kwa sababu hakuondoa yale majivu baada ile yake kuchomeka, si ndio? Kwa sababu tunaamini kuwa daktari anapeana ushauri na saha, si ndio? Ndiye wa kwanza anapaswa kuwa yeye ndiye mstari wa mbele kufuata. Lakini kulingana tulivyoelezwa na Mwangeka hakutoa yale, hakuondoa nini? Yale majivu, si ndio? Nitakupa upungufu mwingine wa Ridhaa wa tatu na wa mwisho. Unaona wakati ambapo alikuwa anaishi katika mtaa wa Lalahai. Alikuwa anaishi mtaa upi? Afueni, si ndio? Na kulikuwa na Shamsi. Shamsi alikuwa anaishi mtaa upi? Azikeni, si ndio? Alikuwa anatueleza kila wakati Shamsi anapita wapi? Pale, si ndio? Akielekea kule. Shamsi alikuwa ni Anatoa dukuduku lake, si ndio? Lakini yeye ni daktari na hakumsaidia. Yeye kujaribu hata si ndio? Hatujaonyesha kwenye kitabu. Ina maana pale ana upungufu. Sita, katika kaida za maswali nitazungumzia alama. Alama yale unapaswa kuzingatia kutoka kwa alama ambazo unapewa. Awali ukipewa swali la alama 20 ambalo ni swali la insha, ulikuwa unatakikana kutoa hoja ngapi? 10. Awali ilikuwa unapaswa kutoa hoja 10 alafu zinawekwa mara mbili na kuwa 20, si ndio? Lakini sasa nakupa uhakika kuwa alama 20 ni hoja 20. Hoja zote ziko kwenye kitabu, ziko vitabu ambavyo vimeteuliwa, vio vya riwaya, tamthilia au hadithi fupi, ziko pale zote. Kwa hivyo ukiona alama 20, hoja ni 20. Kwa hivyo wakati mwingine ukiona kama hoja hujui vizuri, unaangalia neno ambalo ni muhimu pale au kidokezi. Kisha kama tuseme kwa mfano ni elimu, narudi kwenye kitabu na kisha kuwa kila kitu kimezungumziwa na husika pale kuhusu elimu, umekiandika wapi? Pale, si ndio? Kazi ya ule mtahini ni kufanya nini? Kusahisha. Saba, katika kaida za maswali ni kutoa ithibati. Kutoa ithibati, ithibati kwa Kiingereza unahitaji evidence. Ndio. Unatoa ithibati kwa kutoa mifano. Mfano ndio muhimu sana, mfano. Mfano ndio muhimu sana kutoka kwenye kitabu. Usianze kunielezea au samahani, usianze kuelezea yule mtahini yaani vile mambo yanaendelea badala ya kumpa mfano. Dondoa mfano kutoka kwenye nini? Kitabu. Mifano ndio inakupa nini? Inakupa zile alama. Na hakikisha kuwa wakati unatoa mfano, mfano wako unaeleweka moja kwa moja, yani ni sahili, yani ni simple. Utapata kuwa hata ukiwa na ule mfano si lazima ueleze, si ndio? Sababu mfano ni kila kitu. Hakikisha kuwa mfano wako umejitokeza moja kwa moja, usianze kueleza kwa maneno mengi. Na nimekwambia kama ni alama 20, kila moja ni hoja moja moja. Unaanza kupeana hadithi pale, kupeana, unajua unaharibu wakati. Nitakuonyesha namna ya kufanya hivyo ndio ujikite kasi kwenye mambo yale. Nane, katika kaida za maswali ni kuhusu majina ya wahusika. Majina ya wahusika. Majina ya wahusika ni muhimu sana. Kuna hoja ambazo hazitakubaliwa kama sawa kama utajikita kwenye majina ambayo yameandikwa na mwandishi. Lazima useme Subira, usiseme mamake Lime au mamake Mwanaheri. Kuna mtu atakupa hoja. Lazima umwite nani? Subira. Sema shapewa jina. Ukimwita mamake Lime hakuna mtu atakupa, au mamake Mwanaheri. Usiseme mumewe Selume, sema nani? Mumewe Selume alikuwa anaitwa nani? Mwanzi, si ndio? Ukisema mumewe Selume hakuna mtu atakupa. Vile kuna wanafunzi ambao kwa mfano katika tamthilia mtu anasema mhusika Heshima, hakuna mhusika Heshima, anaitwa nani? Vile kuna wanafunzi ambao kwa mfano katika tamthilia mtu anasema mhusika Heshima, hakuna mhusika Heshima, anaitwa nani? Heshima, si ndio? Lazima wanafunzi sijui unasahau vipi? Lazima yale maswali ambayo, yani yale majina ambayo yametumiwa na mwandishi wa kitabu, jikite kwa yale majina ya wahusika tafadhali. Tuingie moja kwa moja katika vitabu ambavyo vimeteuliwa. Yani.